Ye Mabantu ni mmoja ambao wamekuwa wakihusishwa sana kusainiwa pale Konde Gang. Hivi karibuni tumeona wasanii kadha wa kadha ndani ya Konde Gang wamekuwa wanalalamika muonekano na pia mfanyakazi wa lebo umekuwa mdogo zaidi kulingana na ilivyokuwa mwanzo. Kama tunavyokumbuka kwa sasa hivi karibuni kumekuwa na malalamiko kuwa Harmonize anapambania zaidi game lake kuliko game la wengine, anajipambania mwenyewe. Kumbuka tu pale tumekuwa na Ibra, tumekuwa na Angella, lakini wote wamekuwa wako kimya kwa muda mrefu, hamna anayeonekana kuwa na kazi mpya, ukimya umetawala. Lakini pale pia kuna Killy, kuna Chi. Lakini usisahau tu hivi karibuni pia msanii Country Wizzy aliweza kutoka katika ile lebo. Msanii ambaye anahusishwa sana na kuondoka katika lebo ile ya Konde Gang ni Angella. Ikionekana kuwa hamna maelewano mazuri kati yake na bosi wake Harmonize. Ni yale matamasha tu ambayo Harmonize alikuwa anafuatana naye, ameonekana kutokwenda naye tena. Ina maana mawasiliano sio mazuri, lakini pia ukimya umetawala kwa Cheed na Killy tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Na mashabiki wa Konde Gang wamekuwa wanamtuhumu Harmonize kuonekana kupambania game lake zaidi kuliko la wasanii wengine. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kuwa hivi karibuni anatambulisha memba wapya ndani ya Konde Gang, wasanii wapya. Kwa hiyo watu wajipange. Pia aliandika New Konde Gang HQ, new members 10 over 10. Konde Gang was born to help others. So inabidi mashabiki mjipange kuhakikisha kuwa mnapata habari mbalimbali, kitu gani kitakachoendelea, ni wasanii gani watasainiwa ndani ya Konde Gang, lakini pia ni wasanii gani watakayotoka. Yojiri ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili, na kama bado hujafanikiwa kusubscribe, hakikisha kuwa una subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali zinazo trend, habari za michezo, burudani zisikupite, ili uweze kuzipata kwa urahisi kupitia Kiswahili TV. Karibu sana.